Jukumu la kwanza la kila mfanyakazi katika kila sekta yake ni lazima ahakikishe kwamba kipo cha kufanya zaidi ya kile ambacho analipiwa gharama, kipo cha kufanya zaidi ya kile ambacho kimeandikwa katika protocol mbalimbali za taasisi za dunia ambazo zinaeleza masuala ya wafanyakazi. Lakini ni lazima ajue kwamba maarifa aliyonayo ni lazima yatumike to the maximum katika hali na jitihada za kutaka kulikomboa taifa kutokana na utegemezi. Wote ni mashahidi, ndugu za Tanzania, kwamba tunalo crisis kubwa ya kuimport, ya kuyachukua, ya kununua maarifa mengi ambayo yanatugharimu mabilioni ya dola kutoka katika mataifa yaliyoendelea ili yaje kutusaidia katika mifumo yetu ya kijamii. Lakini tunao watu ambao ni maprofesa, tunao watu ambao ni madaktari, tunao wahandisi. Si kwamba watu hawa hawana maarifa yale, lakini ni kwa sababu ipo kasumba ya baadhi ya watu wachache ambao wanadhani ili wautoe ujuzi wao kwa ajili ya uendelezaji wa taifa ni lazima ujuzi ule ulipiwe kwa gharama kubwa. Lakini ninachotaka watu waamini na wajue kwamba hakuna kokote duniani ambako watu waliacha kwamba zile jitihada ambazo walitakiwa wazifanye wakazitelekeza na badala yake wakadai malipo makubwa pengine, au wakadai pengine hawawezi kufanya hivyo mpaka kitokee jambo fulani na nchi hiyo ikawa imejikomboa. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo la kwanza mimi nadhani na nasema kwamba ni lazima mfumo wa utumishi wetu wa umma uangaliwe upya. Ni lazima kiwepo chombo ambacho kitapima utumishi wa umma, chombo ambacho kitahakikisha kila mtu anawajibika katika nafasi yake, kitahakikisha kila mtu anatoa maarifa ya kutosha ambayo maarifa yale yanakwenda kuwa chachu wa ukombozi wa kijamii. Kwa sababu tunalo tatizo moja, kuna kundi kubwa sana la watu wenye ujuzi katika nchi hii, lakini hawajayatumia maarifa yao vya kutosha katika jitihada za kutaka kuikomboa nchi hii. Sasa hawajafanya hivyo aidha kwa makusudi au kwa kutofahamishwa au kwa kuathiriwa na mfumo kongwe wa elimu za kikoloni ambazo zimewatengeneza watu kudhani kwamba ni lazima walipwe katika jambo fulani ili waweze kuitumikia jamii. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa, kiwango kikubwa cha maarifa yasiyotumika katika mfumo wetu wa utumishi wa umma ni tatizo kubwa na ni moja ya mkwamo mkubwa ambao unaikabili taifa. Lakini kama si jambo hilo kutatuliwa na kuletwa mustakbali ambao utamfanya kila mmoja awe ni sehemu kubwa ya kupiga hatua kubwa tunayohitaji kupiga kama taifa, bila shaka safari yetu ya ukombozi wa kiuchumi, safari yetu ya uchumi wa viwanda, safari yetu ya kuleta heshima kama nchi inayojitegemea inaweza ikawa ni ndefu, ni ndefu, ni ndefu, kwa sababu tutakuwa tuna watu ambao wanadhani kwamba wako watu fulani ambao ndio wanastahiki wao kulikomboa taifa hili. Kuna watu wanadhani kwamba wanaostahiki kulikomboa taifa hili ni lazima wawe wabunge, ni lazima wawe mawaziri, ni lazima pengine wawe ni rais, pengine ni watu fulani wa ngazi za juu, jambo ambalo ni upotofu mkubwa kabisa, kwa sababu mfumo wa kuibadilisha jamii unatokana na jitihada za kijamii, unatokana na vuguvugu la kijamii ambalo vuguvugu lenyewe linawashirikisha makundi mawili, linashirikisha kundi la wakulima, kundi la wafanyakazi. Hawa wakiungana kwa pamoja, mkulima akazalisha, mfanyakazi akatoa maarifa, akawajibika vya kutosha katika nafasi zake. Kama ni mwalimu akafundisha maarifa ambayo yanaelekeza ukombozi wa kijamii, akafundisha katika namna ambayo analirejelea taifa ambalo ni dhaifu, lililonyonywa kipindi kirefu, taifa ambalo limekandamizwa kipindi kirefu. Bila shaka watu hawa wakiungana, mnaweza mkapiga hatua ya maana kabisa kuliko jambo lolote ambalo linafikiriwa kinyume na hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.